Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba NJ Naseeb Junior pamoja na babake Diamond Platnumz, hawa wote bwana kwa nafasi zao ni kwamba leo wamempa Simba ushindi. Wamempa Simba ushindi kwa sababu kwa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz yeye ndiye nyimbo yake ni kama official song katika upande wa Simba, au sio? Ni nyimbo ambayo iko official kabisa katika klabu ya Simba, au sio? Na tunaona hata Mo Dewji aliweza kufika katika ofisi za Wasafi kwa namna moja ama nyingine aliweza kumkabidhi jezi Diamond Platnumz. Kwa namna moja ama nyingine waliweza kupiga picha kwa pamoja na ilikuwa ni kitu kizuri sana na walifurahi kwa pamoja. Na kwa sasa hivi tunaona Diamond leo macho yake yote, kwa sababu tunajua Diamond anamiliki kampuni yake ya kubeti ya Wasafi Bet, ambapo tunaona kabisa kwamba watu nadhani watakuwa shabeti. Sasa leo ni kwamba NJ kule 254 nchini Kenya, kama unavyojua baba siku zote lazima arithi kutoka kwa mtoto, lazima arithi kwa baba, mtoto lazima arithi kwa baba. Na leo tunaambiwa kabisa kwamba NJ na pamoja na baba yake wanaipa Simba ushindi. Kwa nini nasema hivi? Kwanza kabisa ni kwamba ukitazama katika matokeo ya mwisho ya Yanga pamoja na Simba, tunaona Simba kidogo amelegalega kidogo kwa sababu head to head naona kabisa kwamba Simba analegalega kidogo japo anashinda, lakini tunaona kidogo ubingwa msimu huu kidogo ni kama unaelekea pale Jangwani, au sio? Sasa kutokana na jinsi ilivyo kwa tamaduni za mpira wa Tanzania, tunaona kabisa kwamba ile timu ambayo inaenda kuchukua ubingwa siku zote lazima ipigwe. Of course kuna misimu ambayo timu kama Simba inaweza kushinda, lakini pia ina taji likachukua, lakini kuna misimu ambayo imekuwa ikifungwa, ndio maana ya dabi. Sasa leo dabi kuna watu wengine wamekuwa wakienda na matokeo yao mkononi, au sio? Wamekuwa wakienda na matokeo yao mkononi kwa namna moja ama nyingine, kuamua matokeo sio vizuri. Sasa kwa namna moja ama nyingine tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz yeye kwa maono yake, yeye mpira si kidogo sio mpenzi sana, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine yeye ana focus sana na mambo ya muziki, lakini kwa sasa kutokana na wenyewe hawa WCB, au sio? Kwa sababu Diamond yuko Simba, lakini pia kuna watu ambao wako Yanga, kwa mfano kama Uncle Shamte na Mama Dangote, hawa wote wapo Yanga, au sio? Pamoja na Esma pamoja na Juma Lokole. Yani unatakiwa ujue hivyo, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kwamba hawa watu wamegawanyika, kuna wako wa Simba na kuna wako wa Yanga. Lakini Zari familia yake wote na watoto wa Esma wote wale ni Simba. Watu wale ni Simba, au sio? Na kwa hiyo leo ni siku ambayo kwa namna moja ama nyingine ni siku nzuri sana, hasa kwa wapenda michezo, kwa sababu ni siku ambayo ni maalum, na hata tunaona hata Mo Dewji ambaye aliweza kumshawishi Diamond Platnumz au sio, kuingia katika mpira kulikuwa, au sio, aliweza kumshawishi Diamond na kumpa jezi. Sasa tunaona leo aliandika ushindi ni lazima, tuseme wote ndio nguvu moja. Sasa ni aliandika, ilikuwa ni siku 6 zilizopita. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine Mo Dewji ndiye aliyemshawishi Diamond, au sio? Sasa ni kwamba kuna ile siku ambayo Mo Dewji aliweza kutinga pale Wasafi, na alipofika pale Wasafi akaweza kukutana na Diamond kwa namna moja ama nyingine. Tunaona aliweza kumkabidhi jezi. Na baada ya kumkabidhi jezi tunaona Diamond alikuwa tayari rekodi wimbo wa Simba, na tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona Diamond aliweza kuimba official, au sio? Aliweza kuimba wimbo official wa Simba Na kwa pamoja kabisa wakaweza kufurahi na kucheza katika ofisi za Wasafi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba leo attention yote ya mashabiki, attention yote ya kila mtu, hisia zake zote leo ziko uwanjani. Na kwa wale ambao unajua hii ni dabi, mwingine akiulizwa leo anashinda ngapi Yanga atakwambia 3-0. Mwingine ukimuuliza anakuambia Simba anashinda 2-0. Kwa hiyo kila mtu na jinsi anavyosema. Lakini ngoja nikukumbushe tu ni miaka minne, ni miaka minne mfululizo Simba anachukua kombe. Kwa hiyo tunaona kwa namna moja ama nyingine Yanga akichukua basi atakuwa anafuta machozi. Miaka minne bila kuchukua kombe ilikuwa au sio, ilikuwa ni muda mrefu kidogo. Yaani ni miaka minne, ni miaka mingi kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia rekodi ya Simba kumfunga si Yanga magoli mengi ilikuwa ni miaka mingi imepita, au sio, ambapo hata yule marehemu Patrick Mutesa Mafisango alikuwepo, walishinda 5-0, walimpiga Yanga, au sio? Kwa tunaona kwa misimu hii miwili tunaona kabisa Yanga ameweza kushinda. Kwanza alishinda kwenye ngao ya jamii mwaka huu, lakini pia hata mwaka jana alimfunga Simba. Kwa hiyo leo hii ni kisasi, ni mechi ya kisasi ambayo sio ya kupepesa macho, kwa sababu Simba hawawezi kukubali, Simba hawezi kukubali kufungwa nje ndani. Ni kitu ambacho yani hakiwezekani na hawawezi kukikubali hata kidogo au sio? Na kwa namna moja ama nyingine hii inaweza kuleta hamasa pia kwa wengine kwa kuingia katika michezo, kwa sababu tunaona NJ ni mtoto wa kiume pia, kama atakuwa anapenda mpira basi na pia na babake anaweza akafanya jambo kuweza kumuingiza katika michezo, au sio? Lakini kingine ni kwamba kwa namna moja ama nyingine tunaona Diamond ameanzisha kampuni yake Wasafi Bet, ambayo kampuni hiyo ya kubashiri, na tunaona ninaweza kusema ni improvement kubwa sana, na kwa jinsi ambavyo anazidi kuendelea ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz anapiga pesa sana. Kwa hiyo watu wakiweka mzigo akipigwa, basi hela zote zinaingia kwake kama kawaida, lakini ukibashiri basi unamkunguta, unachukua pesa za kutosha. Dondosha maoni yako mpenzi mtazamaji, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, niambie kwa ubashiri wako unampa nani? Unampa nani leo? Unampa nani leo ushindi kati ya Simba na Yanga? Lakini huku nje pamoja na Diamond wenyewe wanakuambia kwamba Simba anashinda dhidi ya Yanga, kwa sababu wanakuambia kwamba Simba hawezi kutangaziwa ubingwa na Yanga. Dondosha maoni yako kwenye.